Ya, mambo vipi? Kama kawaida nimekuwa nikielezea baadhi ya masuala mbalimbali yanayohusiana na mfumo wa maombi ya ajira za sensa, ikiwemo namna gani ya kutuma maombi, lakini ni kwa jinsi gani pia unaweza ukadownload form namba 1 kwa ajili ya kwenda kusainisha kwenye serikali za mitaa, lakini pia jinsi ya kupakia form namba 1 na kuisubmit kwenye mfumo. Nadhani kwenye video ya kwanza nilielezea hatua kwa hatua jinsi ya kujaza ile form na namna ya kudownload ile form namba 1, na ndipo basi unaweza kuipeleka kwenye serikali za mitaa kwa ajili ya kwenda kuisainisha. Sasa nimekuwa nikikutana na maswali mengi kwenye comment ya wengi wakiuliza ni kwa namna gani wanaweza wakadownload ile form endapo basi umedownload ikashindikana pale ambapo unapokuwa una submit. Au wengine wanauliza ni kwa jinsi gani inaweza nikaipakia ile form baada ya kuwa nimeshaisainisha kwa mwenyekiti kwa ofisi za serikali za mitaa. Ndio maana basi nikaona niandae tena kiklipu kidogo ambacho nitaelezea ni kwa jinsi gani unaweza ukaidownload fomu upya namba 1 ukisha login kwenye mfumo, na ni kwa jinsi gani unaweza ukapakia fomu yako ile ambayo tayari umeshaisainisha kwenye ofisi za serikali za mitaa. Kwa hiyo hapa sasa tutaenda tuangalie ni kwa jinsi gani unaweza uka login kama tayari ushajaza ile form kama nilivyoeleza kwenye video namba 1. Kama hujatazama ile video namba 1 nilivyoeleza jinsi ya kujaza ile form, unaweza ukabonyeza chini, nimeweka hiyo video inayoeleza jinsi ya kujaza ile form, ya kujaza form ili uweze kudownload form namba 1. Kwa hiyo sasa kama ulijaza lakini ukuweza kudownload ile form namba 1, nitakueleza hapa ni kwa jinsi gani unaweza ukalogin kwa kutumia ile password uliyotumia kwenye email yako. Ukisha login kuna sehemu utaweza kupakua tena ile form namba 1. Twende tu. Kwa hapa tuta login kwenye mfumo wa maombi ya ajira, tuta login. Kwa hiyo hapa tutakachokifanya, tuta login kwenye mfumo wa maombi ya ajira. Kwa hiyo tuta login kwenye mfumo wa maombi ya ajira. Kwa nitaingia kuingia sasa kwenye mfumo wa maombi kwa kutumia ile password ambayo wameshanitumia mimi kwenye email yangu. Umeona kwa hapo tayari nishaingia sasa kwenye mfumo wa maombi ya ajira. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa nitakuoneshea ni kwa jinsi gani unaweza ukadownload. Ukishuka hapa, ukija hapa utakutana na sehemu pameandikwa huisha taarifa za muombaji. Kwenye sehemu ya kuhuisha taarifa za muombaji manake ni kufanya ni kuedit. Kama kuna sehemu pengine umekosea, unataka ubadilishe mtaa, unataka ubadilishe wilaya, unataka ubadilishe mkoa, au unataka ubadilishe labda namba za simu, umeona. Hapa sasa unaweza ukahuisha maombi kwa kubonyeza huisha taarifa za muombaji. Ukibonyeza huisha taarifa za muombaji itakupeleka kwenye ile fomu ambayo ulikuwa unajaza ili uweze kuedit zile taarifa zako. Umeona? Kwa hiyo kama hivyo. Kwa kama hivyo, hii sehemu hapa, sehemu palipoandikwa huisha ni sehemu ambapo unaweza uka edit taarifa zako za ulizojaza kwenye ile fomu wakati unaanza. Pengine ulikosea kuweka labda majina, pengine majina yako ulikosea kidogo, unaweza ukaedit kwa kubonyeza hapa uhisha taarifa za muombaji. Ila cha kuzingatia ni kwamba ukisha uhisha taarifa za muombaji au ukifanya editing, inatakiwa sasa udownload form nyingine. Kwa hiyo itakubidi udownload form namba 1 nyingine ambayo ndio utaitumia sasa kwenda kusaini ikiwa na details ambazo ndizo unazozitaka ziende kwenye mfumo wa maombi ya ajira. Kwa hiyo ukisha uhisha taarifa za muombaji, una download form namba 1 upya ndo utakayoenda kuisainisha. Ni kwa jinsi gani unaweza ukadownload form namba 1 ukisha login kwenye mfumo? Hapa chini kuna sehemu pameandikwa fungua form namba 1 ambayo haijasainiwa. Wengine unakuta wametoa comment kwamba mimi nimeshajaza ile form, nimeshatumiwa email, lakini form namba 1 sijaipata. Kwa hiyo cha kufanya, chukua ile email ya kwako na password waliokutumia, Login kwenye mfumo kama nilivyo login hapo. Shuka chini hapa utakutana na sehemu pameandikwa fungua form namba 1 ambayo haijasainiwa. Kwa hiyo ukiklik hapa itakupeleka sasa uweze kudownload ile form namba 1 ambayo haijasainiwa. Utakuja utashuka hapa chini, utabonyeza pakua ili usainishe. Ukisha kuja hapa utakuja hapa chini save, utaisave dokumenti yako au fomu yako namba 1. Haya, kipengele kingine ambacho nimeona pengine pia watu wanaulizia ni kwa jinsi gani naweza nikapakia fomu namba 1 ambayo tayari ishasainiwa. Kwa ukishakamilisha kusaini fomu yako, utakuja hapa kuna sehemu ya kupakia fomu yako ambayo tayari ushaisaini. Kwa hiyo utakuja hapa palipoandikwa pakia fomu namba 1 iliyosainiwa. Lakini pia tofauti na kuedit taarifa za muombaji, ukiingia kwenye kuedit taarifa za muombaji utaona pale hakuna sehemu ya kuedit vyeti. Umeona? Kwa hiyo ukija kwa mfano hapa utaona hamna sehemu ya kuedit vyeti, pana zile taarifa za kwako, zile taarifa za muombaji kama details zake kama majina, namba ya simu, barua pepe, elimu ya level ya elimu, lakini hawajaweka vile viambatanisho. Sasa kuna pia sehemu ya kuweka hivi vya kuedit, kuna sehemu ya kuisha viambatanisho pia kama ulikuwa umekosea. Kwa hiyo sehemu ya kuisha viambatanisho ni hapa penye rangi ya kijani palipoandikwa huisha au update kiambatanisho. Kwa hiyo kama pengine kuna kiambatanisho ambacho ulikiweka kimakosa, unaweza ukaja hapa pia ukakiweka, itakwambia kiambatanisho kinachohuishwa, utabonyeza labda ni cheti cha kidato cha 4, select, unaweka file, unapakia. Umeona? Kwa hiyo ndo mfumo unavyofanya kazi. Kwa hiyo hivyo ndo vichache ambavyo nimeona nivielezee kwa leo kuhusiana na mfumo. Kwa hiyo ukishamaliza kupakia utatuma fomu yako. Ukishamaliza kusainisha kwa serikali za mtaa, utakuja pakia fomu, utaidrag fomu yako hapa, au utafuta fomu namba 1 ambayo utaenda kuitafuta kwenye kompyuta ambayo tayari inatakiwa uwe tayari umeiprint, iwe umeiscan, sorry, umeiscan iwe kwenye PDF file. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi. Kwa hiyo cha kuzingatia, hakikisha email ambayo unaitumia ni email sahihi ambayo inafanya kazi. Na endapo kama kuna email umeitumia ambao pengine sio active, ambao pengine uliikosea spelling, kuna unaweza ukaingia ukaanza kujaza taarifa zako upya. Ukiwa unajaza taarifa zako upya, utaweka email ambayo ni active. Kwa hiyo ukiwa umeweka email yako active na kujaza details zako nyingine zote kama ulivyokuwa umejaza awali, utabonyeza submit. Ukibonyeza submit, itakuambia kwamba taarifa ambazo unazitumia tayari zishatumika. Kwa hiyo kama taarifa zishatumika, utakuwa tayari sehemu, ukishabonyeza tu submit itakwambia kwamba taarifa zishatumika, lakini utatumiwa email kwenye ile kwenye utatumiwa email na password kwenye hiyo email mpya ambayo ulikuwa unataka kuiregister upya. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo pia, inaweza ikafanya kazi. Kwa leo ndio hivyo, tuendelee kuchakarika na kuchangamkia hizi fursa za ajira zilizotangazwa za muda.